Utajifunza we na mwana ukwa, na mwana ukwa, simulizi za mwana ukwa, za mwana ukwa, utajifunza na mwana ukwa.
Hello, vipi?
Fresh ni aje?
Safi, kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Ah, tunamshukuru Mungu. Tunapambana nayo hivyo hivyo.
Watu nani ndugu yangu?
Ah, mi nipo kama unavyoniona, si unajua.
Kwenye sio mtu utashika kunipigia ndugu yangu.
Si unajua uchumi leo umekaba ndugu yangu.
Eh.
Kwa hiyo hivyo wasalie kidogo changamoto.
Eh.
Eh.
Da, I say.
Mm.
Katokee hivi mara moja hapa.
Eh.
Naelekea nyumbani hapa.
Ah.
Ushawahi kumuona wewe?
Hapana, sijawahi kumuona.
Kweli?
Yeah.
Ah, bwana wewe ndio shemeji yako aise.
Eh?
Ndio shemeji yako.
Ah?
Eh.
Shemeji. Hujakosea kabisa. Shemeji hapo umepata.
Mm.
Umerusha jiwe baharini pa! Samaki mwenyewe kwa kishindo kila katoka nje.
Ushaanza maneno yako sasa.
Unamokota kiulaini. Huyo.
Eh, umeona huyo ndugu yako?
Eh.
Ndio maneno yake hayo.
Mimi nakueleza ukweli, umepata.
Eh.
Achana wale kucheza chezea wale. Huyu sio mchezeaji kabisa.
Haya bwana.
Ni mtu mtulivu, mcha Mungu kama unavyomuona.
Eh.
Mpole, mtaratibu.
Wewe.
Eh?
Haya Shem, asante kwa kumsikia bebi yangu. Kumbe sijakosea.
Aise.
Hujakosea kabisa.
Bwana huyo ndo maneno yake. Na maneno mengi kweli kweli. Yaani hapa
Ah, sio maneno tu.
bwana usimsikilizaje.
Sawa Shem.
Ana maneno mengi huyu.
Na bwana anaongea kweli.
Eh. Unaona kubaliana maneno yake?
Ya, nakubaliana kwa sababu sijaona kasoro yoyote kwako.
Kwa sababu gani? Haya, msikilize.
Umesimuona alivyovaa? Huyu ni mtu wa Mungu kabisa. Mwangalie mwenyewe alivyovaa.
Sasa
Sawa, mimi nipo nimetulia tulia kidogo, najua tunasubiri tunalisindikiza jua liende kidogo.
baadaye tuwazetu pale kati.
Kama kawaida.
Basi tuwai.
Haya, poa.
Shem, asante.
Halo.
Haya shemeji.
Haya.
Wewe, baadaye basi. Kama kawaida hivi.
Haya poa. Lazima niwepo pale. Haya.
Asante Shem.
Shemeji, shemeji, shemeji. Sasa hizi shemeji.
Shem, bado ulikuwa pale?
Nilikuwa bado.
Muda wote?
Nilikuwa nimepumzika pumzika hapa shemeji. Ndio nilikuwa najilaumu balaa, nilikuwa natamani nipate namba yako shemeji.
Namba yangu.
Nipe namba.
Sasa muda wote umekaa hapo kisa namba yangu?
Yaani acha kabisa. Andika shemeji. Shemeji, pale nishindwa kukwambia, nilikuwa natamani nipate namba yako. Sijui kwa nini sikuchukua namba yako pale. Yule jamaa sio muuaji kabisa.
Tena?
Ni muhuni balaa. Mara kibao anawachukua wasichana, anaenda kwake afa anatupigia simu. Tunaenda watu kama 10 hivi. Wote tunapata la wote.
Sana wewe utakuwa mnafiki. Sasa mbona pale ulikuwa unamsifia?
Na mpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unanielewa shemeji? Hamna kitu kabisa pale. Yaani shemeji,
Mimi unanivuruga kiukweli.
mimi nakueleza ukweli. Yule mtu utajilaumu. Yaani bora ungepata mtu kama mimi.
Mimi mtulivu, unavyoona sina baba. Mimi toka ndio mnikuta hapa na sijatoka mpaka sasa hivi. Huo ni utulivu unaotakiwa. Hakuna cha ucha Mungu wowote yule jamaa. Ni mshenzi mshenzi tu. Ana tabia chafu balaa. Moja mchoyo, mbili mgomvi, mlevi yule jamaa. Hakuna chochote shemeji.
Sasa ujue hapo unanivuruga kwa sababu mimi sijaona naye leo kama mwezi umekata, mbona sijaona hiyo tabia na nishadate naye hajanitia watu unaoongelea, sijamuona kirudi ameelewa. Sasa hivyo vitu nashindwa kuelewa, unanivuruga.
Yule ana asili ya paka, mguu wa paka, akiuinua hivi huwezi kuona makucha yake. Lakini ukimkolofisha akitoa zile kucha na kukwaruza. Umenielewa shemeji?
Kwa nimepotea?
Umepotea kabisa.
Ui.
Sasa shemeji, kama nilivyokueleza, njoo kwangu, mimi kila kitu namaliza.
Unamaanisha nini?
Mimi ni mtulivu shemeji. Pale umepotea kabisa.
Vipi?
Ah, safi.
Kuna nini?
Ah,
Hmm?
amna, nilikuwa tu naongea na shemeji tu hapa.
Vipi kinaendelea kitu gani?
Yaani nashindwa hata nianzie wapi kiukweli.
Eh?
Vitu alivyoniambia kwamba yani ina maana ulikuwa unanichukuliaje mimi yani? Ulikuwa unanichukua mimi kwa manufaa kwamba unitumie uniache afu yani mimi nashindwa kuelewa.
Mimi nilijua hilo swala. Yaani huyo jamaa nakufahamu vizuri sana. Yaani wewe sio rafiki kabisa yani. Na ndio maana nataka muda tupate muda mimi na wewe tunikuelekeza swala zima la huyu jamaa. Huyu sio mtu.
Sio mtu vipi na wakati ni rafiki yako pale ameongea vile vitu, kwa nini muda ule usingeniambia?
Ana ushahidi gani huyu? Ana ushahidi gani kuhusu vitu anavyoviongea? Huyu kila siku kazi yake ni kuharibu haribu tu kila siku ndoa za watu. Eh? Mambo gani unafanyia na namna hii? Rafiki gani huyu? Unaona kama rafiki kama ule urafiki uishe tu mzee. Sio umeelewa? Sio mambo hayo.
Sio hivyo.
Sio unamwambia vitu gani wewe? Mbona unataka kunichafua mke wangu wewe? Biashara gani unazileta kwangu sasa hizo? Mimi naona urafiki, mimi naona sio urafiki wa kifisi huo. Huyu jamaa yani sio mtu kabisa. Mimi naona urafiki uishe tu yani. Wewe sio mtu. Yaani huna umuhimu kabisa wewe. Huna umuhimu kabisa tena kwangu. Na mimi leo nimetambua kabisa kwamba wewe sio rafiki, sio rafiki. Yaani wewe ni chui kabisa. Nyoka mbaya hufai kabisa wewe. Sikiza mke wangu.
Kwa hiyo ina maana haya yote ulikuwa tu unanijaza, shida yako ni mwache bwanangu au?
Sikiliza mke wangu. Sikiliza, nisikilize ninachoongea. Unaelewa? Huyu mtu ni mtu mbaya sana. Ndio maana hata muda ule alipoona ananisifia sifia, nilikuwa namwangalia tu. Kwa sababu namfahamu toka kitambo. Sio mimi tu, wako wengi ambao wamewafanyia vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Sawa? Kwa hiyo usijali. Huyu ni mpumbavu tu. Yaani wewe jamaa tu mwenyewe nina muda naye mfupi tu unaanza kunipa sifa za ajabu ajabu. Wewe vipi bwana? Acha mambo yako ya ajabu ajabu wewe. Mimi najua rafiki, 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 rafiki. Unaleta urafiki wa kinafiki hapa. Mambo gani unanifanyia ajabu ajabu? Alafu jamaa jiangalie sana wewe. Utafika kipindi sasa tutachoka mwanangu. Nachoka kabisa nakwambia. Sikiza mke wangu. Usisikilize maneno hiyo ya mpumbavu. Sio umeelewa? Yaani huyu jamaa sio mtu, sio mtu kabisa. Nyoka. Sio umeelewa?
Sawa bebe.
Sema tu sikupata muda mzuri wa kukaa kukuelekeza swala huyu jamaa. Sio umeelewa? Kwa hiyo usijisikie vibaya wala usinungunike bwana. Sawa?
Sawa mpenzi.
Samahani bwana. Tuzetu mke wangu. Kwa jamaa. Sikiza jamaa. Hizo tabia unaanza kuzileta mwanangu, sikiliza, utakuja kuolewa. Sio unanielewa mzee? Utakuja kuolewa, hizo maisha unazoleta za kishamba hizo babu. Sio umeelewa? Angalia maisha yako babu. Ushachoka na stori zako za ajabu ajabu. Wewe vipi bwana wewe? Toka kwa sababu tu rafiki yangu mwanangu, ningekuharibia vibaya mno. Angalia mambo yako bwana wewe. Sasa rudia tena mwanangu, tutaona mimi ni nani. Shaniharibia sana unajua wewe. Wewe. Baridi.
Na simulizi za mwana upwa.